Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, tuko na Juma Lokole bwana, pamoja na Chibu D na mama yake Chibu D.
Mama Diamond na Diamond mwenyewe.
Na Juma Lokole kiunganishi.
Na Juma Lokole. Wote.
Juma Lokole anaonekana anapendwa sana na Mama Dangote bwana. Pendwa sana na ile familia.
Of course, kwa sababu wanasema kitambo sana. Japokuwa yeye alisema kwamba wamefahamiana na ni rafiki yake na Esma toka mwaka 2007. 2007, 2007. Sasa si waga ni zile za uongo kama hivyo sema kwamba kuna tuzingua kwamba Msizwa na Esma wamejuana kitambo sana, si miaka 5 nyuma, kumbe ukweli unakuja kusemekana ni juzi juzi. Maana yake hapo mwezi hakuisha na ndoa juu, lakini kama tuambia wamefahamiana zamani sana.
Hata mwezi haukuisha. Miaka 5 nyuma.
Sasa kwa hiyo kama Juma Lokole amefahamiana kweli ndio miaka hiyo.
Alafu kumbe kitu ambacho nimeshagundua, kumbe usioe mwanamke ambaye umekutana naye ndani ya wiki moja tu.
Yeah, of course.
So hata wanapokuwa wanafanyiwa interview watu, hata kama wamekutana muda mfupi, hawasemagi tumekutana muda mfupi.
Yeah.
Wanasema tumejuana kitambo sana.
Kitambo sana.
Ili tuonekane kwamba kumbe hawa wameshafahamiana, wanajuana vizuri.
Wanafahamiana, wanajuana vizuri. Tulianza kama marafiki
Lakini Vanessa alisema siku mbili tu.
Na wenyewe hata yeye bora yeye anasema kwamba watu walikuwa wananicheka mimi, si nimekurupuka siku mbili tu nimejirahisisha, nimefanya kini.
Eti siku mbili tu. Lakini leo amevishwa pete.
Lakini yeye ni mchumba wa mtu official kabisa, anajulikana. Kwa maana yake kuna hivyo, kuna kubahatisha ndugu yangu. Kuna kujuana naye mtu kwa ukakaa naye muda mrefu au muda akazingua pia, au muda mfupi tu hivyo akawa ni mwanamke kweli, akakupenda na mkafanya vitu vya maana.
Akaja akazingua. Akakupenda zaidi.
Unaona, kwa hiyo wale wanasemaga tumevumiliana.
Kwa kumbe mapenzi hayana formula.
Hayana formula kabisa, yani katika mtu, katika vitu ambavyo Kwamba si nikitumia hivi nitafaulu, hapana.
Ni kama tu mchezo wa beti.
Kwa hiyo na mwanamke kumpata si kwa kutegemea kwamba eti ni kukaa naye ndo atakuwa nimeshamsoma tabia. Unaweza kumsoma tabia na ukafeli bado. Umeona? Kwa hiyo ile hainaga formula. Kwa hiyo Juma Lokole kuwa mwanafamilia kwa Mama Dangote Wa kudumu, aisha kwamba kama mtoto kweli wa pale.
Wa kudumu. Yeah.
Ni mwanafamilia.
Sasa Juma Lokole hapa amemposti Diamond Platnumz na kusema kwamba toto la Kimanyema Simba. Mama Dangote akaja akasema kwamba tomkaka mkubwa.
Tomkaka mdogo.
Juma Lokole akaja akasema haswa.
Tomkaka mkubwa.
Tomkaka mdogo mtoto wa Tanasha, au sio?
Tanasha ya.
Huyu hapa anasema kwamba unamwaibisha sana, kwamba mnamwaibisha sana mtoto wenu, hamjui tu nyie. Kwenye mwingine sasa kwamba ila hana baba halali. Jamani. Eti Diamond hana baba halali?
Mtoto Kimanyema ambao hana baba halali.
Aise, huyu anasema kwamba bi mkubwa nilikuwa na kuelewa ila upumbavu umezidi. Kwa sababu kwamba na mbona upumbavu pumbavu tena jamani, umetokea wapi tena? Mnaanzaje kumtukana mama wa mtu? Kwa sababu kwamba acha kutufananisha Wamanyema na wakina Nyange, ni kutukosea heshima bwana.
Kwa maana yake sasa hivi wameshamtoa.
Toto la Kimanyema amemuita hivyo Juma Lokole. Lakini
Si. Watu wa Manyema wenyewe Wameshamtoa.
Wamanyema wamegoma.
Kwa sasa hivi ni Mluguru.
Mruguru.
Kwa hiyo Diamond wameshamtoa kule.
Toto la Kiruguru.
Kwa maana yake Juma Lokole abadilishe jina.
Toto la Kiruguru.
Mtoto la toto la Kiruguru.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba hii ndo Januari bwana, hadi ifike Disemba. Utasikia mengi mno. Kwa sababu kwamba kwani huyo bado ni mtoto wa Kimanyema tena?
Watu wamemkataa.
Wamemkataa bwana. Kwa sababu kwamba Wamanyema gani tena jamani? Tulikubaliana kwamba huyu ni mtoto wa mzee Nyange kutoka Morogoro. Sasa kwamba sio Nyange tena jamani, mbona mnamuendesha ise? Kwa sababu kwamba Manyema gani tena jamani? Tushasema yeye ni Mpare Nyange. Kwa sababu kwamba naona mtoto wa Tanasha hapa. Kwa sababu kwamba Mruguru mrefu aliyewahi kutokea mwaka 2021.
Kwa hiyo Waluguru wote ni wafupi.
Fupi.
Nakuwa nasikia bana Waluguru kwa watu wa Morogoro ni wafupi yani.
Wafupi. Sasa hata Diamond ni mfupi. Diamond mwenyewe ni mfupi.
Au maana yake yeye ni mrefu yani kwa watu wa Waluguru.
Kwa watu wa Ruguru.
Kwa sababu ni wafupi wafupi labda kama wale, kuna washikaji wa Iringa kule na Nyaga ni wafupi nini wengi wale wafupi wafupi sana.
Tena Diamond alikuwa anatakiwa awe mfupi kweli kweli kwa sababu mama yake Manyema, babake Mruguru. Wa Kigoma kule Tanzania wako wafupi.
Kwa maana yake wafupi ya. Kwa maana yake na yeye angekuwa kafupi zaidi.
Kwa ni mfupi na mfupi. Angekuwa mfupi zaidi.
Yaani karibu asili ka NJ ndo angekuwa ni Mondi. Miaka 31 lakini ipo analingana vile na katoto kake.
Kwa sasa kwamba jamani, kwamba tushakubaliana huyu ni Mruguru bwana. Kwa sababu kwamba fahamu mambo ambayo yanaongeza utamu wa mahaba. Huyu mwingine anasema kwamba sio toto la Kiruguru tena jamani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Kimanyema ipi tena jamani?
Tulikubaliana huyu ni Mruguru jamani. Kwa sasa kwamba chawa kama chawa hapo anapepelea posho.
Juma LOKOLE. Kwa maana yake kuonekana anamsifia Simba anapepea anamwavuli, kwa maana yake anamsafisha bosi.
Au pepea posho ndugu yangu. Lakini kazi za uchawi ni hatari.
Changamoto lakini yani kila sehemu Baba Levo ndo chawa wa hatari anakuambia.
Takiwa usifie. Yaani uonekane wewe Pro Max.
Yani kiwango cha mwisho. Wao wenyewe mnajifanya machawa, sasa mimi ndo chawa mwenyewe. Unafanyeje sasa? Mnaniongea mimi ndo chawa, mtakavyosema mseme msemalo, lakini mimi ndo chawa nimesha.
Ndo chawa. Sema hata mimi na mpango tuje tutafute chawa wa 2GETHER.
Sasa waje yani anakuwa anafanya nini? Anakuwa anafanya kazi gani yani yeye?
Ah, no, sio chawa 2GETHER, chawa wangu mimi.
Okay. Kwa pili chawa mwanafamilia wa 2GETHER.
Chawa wangu mimi binafsi.
Yeah, au anakupamba.
Ananisifia.
Kuna channel moja hatari sana. Lakini sijui kazi gani yani.
Hamna. Mimi anasifia kapteni.
Yani tajiri. Akiona kama bosi. Tuachie 5,000 hapo ya kawa. Alafu ndako yani haitakiwi uulize. Yani kisha nataka tuachie 10,000 tajiri. Yani umeshasifiwa tajiri, yani 10,000 wapi ndugu yangu hapa?
Kutoa.
Unaongeza hata 20, chukueni hapo 20 mtumie kwa wazee wangu. Alafu natembea.
Manake kama ukiwa boss sasa una chawa wako, manake unatakiwa usiwe na mkono wa birika.
Yani usikisha kusema tajiri, hamna kuitikia. Akwambia tuachie elfu ngapi hapo, alafu unaachia kipunga, unatembea. Ukishatembea yeye pale ulipoachia wale na aliokaa nao ndio anaanza kutoa sifa zako. Huyu jamani hatari sana. Sifa zako zinakuwa zinasambaa hivyo. Yaani jamani hatari sana, ana pesa za hatari. 10,000, 5,000 hizi kawaida. Yani lakini ukionekana unalialia pale tu siku ya kwanza, anasema huyu hamna kitu huyu.
Siwezi kuwa chawa.
Anajifanyaga na pesa lakini jamaa kumbe hamna kabisa, ni unga mweupe huyu, hana kitu chochote.
Amecha roho. Huyu hapa anasema kwamba wewe ngoma ya mji kasoro bahari hiyo, wenye vipaji ndio tunapokea huku, fan zote tunazo bwana Juma LOKOLE. Ana maana gani?
Sielewa hapo.
Kwamba wewe ngoma ya mji kasoro bahari hiyo, kwamba hiyo wenye vipaji ndio tunapokea.
Nani? Okay, Morogoro.
Huyu mwingine, huyu hapa anasema kwamba mtoto aliyepasu jamani, acha kabisa.
Watu wa Moro hao.
Kwa sasa kwamba Manyema tena, kwa sasa kwamba hii Januari mpaka Disemba atakuwa ni Filimon.
Anakuwa Filimoni.
Kwa sasa kwamba nani kakwambia Nyange ni Manyema?
Wameshakataa, yani Juma LOKOLE kumuita Manyema watu wamelikataa hilo jina.
Kwa sasa kwamba kabila la Kimanyema habari zao tunazo kwa wanawake wa Kimanyema enzi hizo Kariakoo. Kwamba kabila la Kimanyema habari zao tunazo kwa wanawake wa Kimanyema enzi hizo Kariakoo.
Jamani.
Sandra. Sasa kwamba kwa elimu ya mahusiano, ndoa na masuala yote ya chumbani kwa wa kike na wa kiume, basi mnifollow mimi.
Mtaalamu.
Tufundisha nini huko ndiko?
Mtaalamu kungwi.
Kungwi. Sasa kwamba toto la Kimanyema gani tena jamani? Tulikubaliana kwamba na maneno ya Bisandra ni toto la Nyange.
Kwa maana yake Juma LOKOLE amemkataa baada ya kujichanganya na kuita Manyema.
Manyema.
Ameshazoea yeye hilo jina. Sasa kumbe watu wameshamtoa kwenye orodha la watu wa nani wa Kigoma.
Wa Kimanyema.
Kwa hiyo Juma LOKOLE amejichanganya, ameingia cha kike.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.